Na Matimbwa na Mika wote juisi. Sawa. Inaonekana una shida sana na kitu chako kinakusumbua. Nataka nikusaidie. Na pia kuna watu hawapendi maendeleo yako, yaani hawapendi kabisa wewe ufanikiwe. Hawataki ufanikiwe, sawa?
Sawa.
Yaani mafanikio yao watu wanakunja roho zao, wanakunja.
Roho mbaya.
Oh, watu wanabana. Sasa hivi duniani mabeki kibao, kila mtu sasa hivi beki anakaba, anabana. Wacha nikuulize swali, unafanya biashara yoyote ile?
Biashara, nafanya biashara.
Ya biashara
Nafanya biashara ya nani, ya hizi pombe za kienyeji hizi. Gongo, nazi nini ndio nafanya biashara.
gongo. Ndio maana kipindi unapokuja nikamwambia mbona sikia gongo, kumbe unauza gongo?
Mimi sijakunywa mimi, yaani sijakunywa.
Yaani unauza.
Kuuza ndio nauza mimi, ndio biashara yangu.
Sasa unabeba kidogo,
Sijakuja nao, sijabeba hata kidogo.
yaani kubeba tu kidogo.
Hapa sina. Nimebeba kupeleka kule ofisini kwangu tu kule, yani pale kwenye ubanda wangu napouzia pale.
Ndio.
Ndio nimepeleka. Lakini hapa sina.
Da. Sasa haina shida. Leta habari, leta habari. Leta habari.
Vipi natumia kidogo?
Hapana. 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 Acha mambo yako, mimi nimeuliza tu. Nimeuliza. Sasa je, hawaji kukopa au ndo abanizi wenyewe sasa?
Wanakopa.
Yaani ukiona unafanya biashara, mtu anakuja na kopa, afu kulipa kesho afu alipi tena. Huyo ndo apendi wewe ufanikiwe.
Tena hilo ndo swali nalo nikereketa sana mimi hilo yani. Yaani hilo swali linaniudhi kweli kweli. Yaani hilo ndo yani kubwa, yani sababu kubwa iliyoleta hapa ndo hiyo.
Leta habari, leta habari. Leta habari.
Kuna kijana mmoja hivi anaitwa Kambi.
Ndio.
Anakaa pale maeneo ya kati pale.
Ndio.
Huyu mimi nishagombana naye mpaka familia yake nimegombana naye. Kipindi cha nyuma alikuwa anakuja anakopa pale. Alafu yani ukopa kwake anakuja anajifanya kama anataka kununua. Anaita na wenzake, yani anatoa ofa. Wanalewa, wanakunywa, wanalewa, alafu matokeo yake alipi, anaondoka. Umeona?
Sasa hizi ndio fitina zenyewe. Yaani wewe ukuta unafanya biashara, mtu anakuja anakopa, kulipa kesho, kesho kutwa. Huyo ndo apendi wewe ufanikiwe baba.
Sasa hapo mimi nilisamee tu, nikaona tu bwana achana nao nini. Sasa juzi sasa hicho ndo kibaya zaidi. Amekutana na mwanangu, nilimtuma pombe dumu lile la lita 20 ile, dumu zima lile. Akamdanganya mimi pombe nimeshaacha, naomba nikusaidie mzigo nikupelekee kwa baba yako. Yaani mtapeli kimaneno. Sasa ule mtoto wa kike mwanangu anaitwa Ulimbo, mtoto wa kike. Akabidi afanyeje? Ampe, kwa sababu ule mzigo yeye atakuwa amemsaidia. Umeona? Mwanangu akaondoka na safari zingine, na yeye akachukua ile gongo anakuja nayo. Kafika katikati hapo sijui kanywa, kunywa kwanza kanywa. Kwa sababu kaja pale kalewa. Alafu kibaya zaidi kaja dumu tupu, halina chochote ndani. Hata si nyingine kamwaga ama sijui kauza, hata sielewi.
Mungu akichina.
Umeona? Yaani ananitia sala kila siku mimi. Umeona? Sasa mimi nimechoka hili swala. Ndio sababu kubwa imenileta hapa. Ninachotaka mganga, tafadhali nakuomba nifanyie mambo huyu mtoto Kambi huyu.
Ndio. Ndio.
Yaani nataka yule kijana awe analewa miaka yote, dumu daima milele, yeye analewa tu. Yaani hata akiamka hajakunywa, lakini awe tayari kishalewa.
Du, wewe sana unakuwa beki kwake.
Umeona? Yaani asifanye jambo lolote la maana. Beki.
Maisha sasa hivi si mabeki wengi kila mmoja anambania mwenzake. Wewe sasa beki unamzuia asishinde.
Hapo
Kwa hiyo formula hiyo formula ya bumper to bumper.
Yesu mwaga mboga, mimi namwaga ugali. Bampa.
Yaani bumper to bumper, yaani kitu kwa kitu. Safi.
Kaweka na mimi naweka.
Ukomoe ukomoe bwana. Aswa.
Komoa ni kukomoa sawa sawa.
Sasa usijali hapo ushafika. Kingine weke na mshipa kidogo.
Wewe wala usimshushe mshipa, wala mimi sitaki kuua wala nini.
Ndio.
Yaani hivyo vitu nisitaki. So usimshushe mshipa au muue. Wala umpe ulemavu wote. Mimi nataka alewe tu, dumu daima milele, siku zote akiamka yeye kishalewa. Yaani asifanye jambo lolote la maana hapa duniani mpaka anaingia kaburini.
Basi usijali. Huyo nampiga chizi, nampiga jini muziki. Jini muziki baba. Muda mzima tu anaanza starehe. Anaanza muziki, anacheza, ana dance, ana flow, ana shake, anaimba na pombe zikiwa kichwani kwake. Ndio ninapotaka baba. Basi haina shida. Mimi hapa ndo ushafika, naitwa mganga.
Zipompa pompa zipompelempe papampa. Nani? Zipompa pompa zipompelempe papampa.
Zipompa pam, zipompa
Pompa pompa, mpempelempe papampa.
zipompa pompa, pompe pompe,
Pompelempe papapampa.
Pompelempe pampa hiyo vipi? Baba hiyo vipi? Kwema. Sema zipompa pompa.
zipompa pompa, zipompelempe, papapa, pampampa,
Zipompelempe papampa. Papampa. Sasa unga jina sasa, malizia twende.
zipompa pompa, zipomple pe papapa, papampa.
Na be papampa. Papampa. Hilo jina la huko ya watu ni majina yao.
Jina gumu kweli.
Jina gumu kweli, na shida zenyewe pia si ngumu ngumu. Na tiba pia ngumu. Basi usijali. Sasa basi, nataka unisikize mimi, nisikize na huyu. Sawa? Kwa mimi nitapandisha. Yeah.
Unapandisha hapo?
Hapa lazima ndio tiba. Hapa lazima nipandishe. Kwa hiyo nikishapandisha huwa atakuwa na tafsiri, sawa? Sawa? Weka, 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 weka. Zamu ya nani leo? Zamu ya nani leo? Zamu ya nani leo? Mbwake! Mbwake! Yeah! Mtoto mdogo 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 mdogo, mtoto mdogo mdogo, move, way, get up the way, get up the way, twende, move, way, get up the way, twende, get up the way, yeah, move, way, get up the way, get up the way, twende, move, way. Mbwake, yeah! Kuchkuchota.
Lia, usio na shaka mgonjwa wako atatibiwa ipasavyo, atakuwa mlevi maisha yake yote.
Dostime Rikalogi.
Usio na wasiwasi, hatima yake ni kuwa mlevi,
Jiji vanahe.
na huo ulevi atakaopewa ni wa maisha.
Jiji vanahe.
Usio na wasiwasi, hapo umefika kwa mganga Pompa Pompa, mpempelempe papampa.
Mbwake, mbwake, yao. Basi waambie waje.
Waje,
Oh, waje.
waje,
Waje wapate tiba.
waje,
Oh, waje.
waje,
Uganga na kutibu nimepata kwa babu tu.
waje, waje,
Waambie ni wapate tiba.
waje,
Waje wote wasiogope.
waje.
Mbwake, yao. Habari yako kijana, habari yako.
Nzuri.
Swali kabisa.
Sawa.
Mesha ni shida sana ya mtu.
Shida sana, saidia mtu.
Nami nitatengeneza, right? Huyu ndugu yake anataka nifanye ile kitu mimi nitafanya. Nampa jini moja inaitwa Jini Music, Jini Starehe. Muda mzima anaanza starehe. Sasa ngoja fanye kitu ili ujue jinsi gani mimi nafanya kazi kwa ufanisi, right?
Hebu subiri kwanza.
Ngoja kwanza, hapo vipi?
Subiri kwanza.
All right?
Mimi na akili zangu timamu kabisa. Sawa?
Kweli kabisa kabisa kabisa.
Mimi sio yungwe.
Yongwe.
Na akili zangu timamu. Ehe. Niko fresh, yani niko vizuri kabisa na akili zangu timamu.
Kweli kabisa. Ndio maana umekuja hapa.
Ehe.
Yeah.
Sasa mtu kaja hapa asikilize shida zake na afanye shida zake vizuri kama inavyotakiwa.
Kabisa kabisa.
Leo hii unaniletea sijui Wasafi, sijui yo. Hayo mambo ya wanamuziki unaniletea kwa waganga wapi na wapi? Eh? Kama nikitaka si ningefungua redio yangu nyumbani huko basi. Ningesikia hayo mambo. Maana mambo tunasikia kwenye redio kila siku. Leo naona mambo mapya kwenye waganga nyinyi hapa.
We baba hapa umekuja kufuata tiba au umekuja hapa kuangalia au sio bwana waganga wana staili gani ambazo wanazotumia? Eh? Eh bwana, wanatumia staili gani?
Tiba zenyewe ndio hizi.
Wanatumia formula gani? Si waganga, mganga mpya bwana, au sio bwana?
Ndio.
Mganga mpya. Eh?
Mganga mpya?
Mimi natibu.
Sio mimi sasa.
Sikiliza.
Tafuteni na wateja wako.
Wewe ulisema tumpige jini staili. Sasa kile muda anachafua tu hapa eh? Eh? Au sio bwana? Si ndio?
Ndio.
Anachafua eh? Kiduku singeli ana mix, si ndio hivyo? Ni kutwa nzima na starehe tu na pombe zikiwa kichwani. Si ndio manake baba?
Mimi ndio Kilulu wa Njopeka.
Wewe usharogwa wewe.
Umesikia?
Wewe usharogwa.
Sidanganyi kibwajibwaje kwa staili hiyo. Yaani hujanitapeli kwa staili hiyo.
Usharogwa. Sasa nisikilize basi. Sikiliza basi baba.
Sikusikilizi, una lolote.
Basi baba hata 200 au 100 hapo sasa manake nini?
Hujanitapeli kihivyo wewe.
Sio tapeli wewe.
Chukua sasa
Na mimi nakwambiaje wewe tutakuuliza embe na hapa usije tena.
Mesha.
Keja alidevu kidevu chafu. Mapema mtue. Sio wake hata mtoto wake. Sasa mtoto wake wewe yule. Yeye mwenyewe siku yenyewe amenya pombe tu. Hela hela. Ile chali ile hapa ruba lishaingia bwawa. Yaani hapa ruba limeingia bwawa. Unajua kusema sasa nini? Mapua chali pale ameshanyoa hapa na subiri tu. Nje subiri. Alafu baadaye tunakuchukua tena, sawa? Maana nafasi yao. Asije afande, asije afande.
Tajiri mwanangu. Kwanza nikushukuru sana. Na pia nikwambie kitu kimoja. Shukrani za dhati sana sana kwa mama yako kwa kunitoa out. Ni siku nyingi sana babako alikuwa ananipa vitu kama hivi. Nalewa mpaka tunalala kwenye meza ti. Kwa hiyo umenikumbusha mbali.
Yaani mama, wewe ni mama yangu. Haina haja eti unishukuru, si kwa sababu mimi mwanao umenilea toka mdogo. Nimepata shida mpaka leo tunakuja kupata mara kama hivi, unashukuru nini?
Mwanangu nao umekuwa. Yaani siamini kabisa. Zile hela tu ulizonipa kule nyumbani kwanza. Nikasema huyu mtoto akili kazipata wapi? Eh? Kwanza hivi nikupongeze sana mwanangu. Umenielewa? Sasa nisikize kitu kimoja. Usione kwamba leo mimi nakunywa bia hapa kwa sababu mimi nakunywa bia nyingi zaidi ya 8. Leo nikunywa hizi kadhaa tu. Umeelewa?
Eh?
Ila leo kidogo tu hivi. Ila mpaka hapa kwamba nikushukuru na wewe hiyo soda uliyoweka leo hapo mezani. Sitaki kesho nikuone chupa umeirudisha kule ya nini si hiyo? Kesho umeweka naye chupa kama hii. Sitaki mwanangu. Naomba uangalie maisha ya baadaye.
Hamna bwana mama. Mimi siwezi nikafanya vitu kama hivi. Kwanza mimi na hayo mapombe tofauti. Mimi nakunywa vitu kama hivi bwana.
Bado mdogo mwanangu. Lakini nakuhusia. Naomba uangalie maisha ya kwako wewe mwenyewe ya baadaye. Kama pesa unapata, hebu jitahidi kwanza hizo kupata hizo pesa hizo, fanya jambo la maana. Ndio huko mama, tujenge tafuta kiwanja, tujenge mwanangu nyumba nzuri. Hata kama tusipokaa wenyewe, tunapangisha. Tunafanya mambo mengine. Au vipi? Ila upunguze. Nishapunguza songe kiasi mwanangu.
Salama.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante. Nimekuja namuulizia Kangi.
Hey, Kangi. Hey. Mwanangu Kangi, mbona hapa haipo muda mrefu? Tena zamani kweli kweli, katoka mjini kaja hapa. Kwanza katoka hapa kaenda mjini. Akarudi tena hapa hapa. Kaondoka hapa mwanangu Kangi, sijui kaenda wapi, hajaniaga. Sina taarifa naye. Labda mama yake ndio anaweza kujua. Mimi hapa ulize mwanangu wa kiume Biliji, naweza kwa mama sasa mwanangu dereva treni. Moshi unatoka hivi, unajua treni? Ndio sasa mwanangu dereva treni, akisema bali moshi unatoka masikioni. Lakini masuala ya Kangi hata siyajui. Labda mama yake.
Maana yani nimetoka huko nimekuja shida yangu Kangi.
Kangi hapa hayupo. Usikii, hayupo Kangi. Nikwambie mpaka usikie. Nimekwambia Kangi hayupo, nikwambie kwani Kangi hayupo hapa, kaondoka.
Na mama?
Hey. Sasa unataka Kangi, unataka mama yake?
Hamna, kama Kangi hayupo naweza.
Mamake pia hayupo hapa mamake.
Basi nilikuwa naomba nimsubirie hata mama.
Wapi? Hapa hapa. Kwani umetoka wapi?
Tuko mjini.
Kwa umekuja huku kutafuta Kangi. Sasa hapa Kangi hayupo. Rudi ulikotoka mama.
Yaani nina shida na Kangi ndio maana
Labda hata nimsubiri hapa, hata mimi naweza nikaongea naye.
Msubiri. Msubiri. Sawa, msubiri mama yako. Kwa hiyo nataka mpaka mama yako, sio Kangi.
Kama hakai naweza.
Wewe umetoka wapi? Umetoka mjini. Kwa hiyo Kangi umekutana yuko mjini.
Ndio da.
Sasa Kangi mwenyewe hayupo, Kangi hayupo hapa. Kangi hapa hayupo ulomfuata. Sawa. Hiyo jina lako nani?
Naitwa Dakia.
Dakio.
Dakia.
Dakia kucheza mdako, Dakia watoto.
Dakia.
Dakia. Ah. Nishakuelewa, lakini nasema hivi, hapa bwana Kangi hayupo. Wewe kama unamsubiri mama yako, sio kama kuna maagizo kutoka kwa Kangi umpe, kama vipi hapa uondoke. Hapo walikuja wenzako ni wapokelewa hapo, mmoja sikaenda wapi, mmoja nishamtimua hapa. Sasa ukazi hapa hakuna hapa. Umeelewa? Kangi hapa hayupo. Hapo mama yake mnapomaliza hapo ondoke. Maliza. Watu wageni ni hapa. Sawa.
Nani? Karibu shemeji. Rafiki yangu, ukoo wenu nyewe wachafu sana. Wachafu sana.
Lakini mimi sikuja hayo.
Nishakumalizia utaona, twende pale. Okay. Hakuna shida. Eh? Yaani nashindwa kuamini macho yangu. Ha? Bwana, kwanza habari za
Habari bwana, naweza nikasema ziko sawa ama haziko sawa. Mimi kilichonileta hapa ni kujua, maana dada yangu amekuja wangu wangu, amenieleza kwamba umekorofishana naye
Bwana, nimekusikia. Naomba unisikilize kwa makini.
na kutekeleza
Kuna kipindi mimi nilisafiri
miaka hiyo
miaka hiyo, kumbe ndo nimempa nafasi dada yako ya kufanya uchafu na Korongo. Akampa mimba. Mimba ile ndo huyu mpao fao. Mimi sijui, najua mimba yangu. Akazaliwa ule mtoto. Haya yote singejua, kaja hapa mkee Korongo wangu wangu kanga mkononi. Mimi niko ndani. Kamchambua dada yako, kamchambua totoro kama mwali. Hakujibu. Hakujibu dada yako, hakujibu. Sasa kinachonisikitisha mimi, dada yako huyu huyu kashirikiana na Korongo kumuloga Bile mpaka anapata uchizi.
Bili huyo Biriji mama,
Bili yule sasa hivi chizi. Biriji huyu kazi ya dada yako na Korongo. Mimi hicho kimenisikitisha mpaka nikaona huyu hana nafasi, huyu anaweza kuniroga hata mimi. Hata mimi anaweza kuniroga. Hivi nikawa nafikiria siku zote ile sauti ya akili kweli, huyu inawezekana kamlisha chura kakake huyu.
inawezekana
Wewe usikii sauti yako bwana. Hivi kwanza nataka nikuulize shemeji, sauti yako wewe wanafanana na wanaume wote hapa?
hata mimi mwenyewe ninashanga.
Unaona eh? Wewe umelishwa chura. Yule dada yako sasa hivi kabadilika. Yule sumu, yule nyoka. Mimi nikilala naye usiku shemeji mpaka na unaoga, akikuangalia hivi mimacho kama paka, mele mele kabisa. Dada yako sasa kabadilika.
Sasa shemeji, twende mbele na kurudi nyuma,
Ninakusikiliza.
umenielewa?
Ninakusikiliza sana.
Mimi nadhani wewe sheria ya dini unaijua. Sheria ya mke na mume pale wanapoachana wewe unafahamu. Kwa wewe na yule mama Fau, wewe hukumwacha, bali umemkimbiza na panga. Na mtu unapomshikia panga ni lazima ajiami, na kwa kujiami kwa dada yangu ni lazima akimbie. Umeelewa?
Na nimeshakuelewa vizuri sana. Hilo sio tatizo. Tatizo ni hilo tu. Digwa mula meno gaanze. Naomba unisubiri kidogo.
Shemeji, wala isiwe tabu. Taraka hii hapa. Taraka hii.
Unaniacha unamwacha?
Namuacha yule dadako. Ila yeye nimemwapiza asikanyage hapa. Nimemtoa hapa kindumbwe ndumbwe. Kindumbwe ndumbwe, na nimemwambia afe azikwe na mimi nikifa asikanyage tena hapa. Mpeleke hiyo. Usifungulie hapa. Hii nimekupa ufungulie nyumbani.
Okay.
Kampe muhusika atafungua mwenyewe.
Sawa, lakini yote na yote. Mjomba wangu sasa mimi ninamweka fungu gani?
Nasema hivi, haina shida. Kitanda hakizai haramu bwana. Yule kipindi kile alikuwa mke wangu, mimi nimelea, na hivi sasa mtoto mkubwa yuko humu, atabaki kuwa mwanangu. Kitanda hakizai haramu, haina shida hiyo.
Utalea?
Mimi nalea.
Lazima ulee.
Kitanda hakizai haramu. Siku zote kitanda hakizai haramu, kinazaa halali.
Okay.
Huyu wangu bwana, wewe nakuruhusu, lakini usikute kwamba sasa umefuga nyoka mweusi yumo ndani mfukoni mwako, atakugonga siku yoyote.
Lakini mimi kwangu pale kai. Kwangu kai.
Sasa hilo utalijua mwenyewe kwa sababu ile ni dawa, sio maji safi.
Nasema vipi? Mimi mwenyewe sasa hivi ninakaa ukweni. Mimi nitakwenda kukaa ukweni. I can't believe my nose.
Haya bwana.
Haya.
Haiwezekani bwana. Kwa nini? Eti niweke uchafu hapa. Kama aliweza kufanya uchafu wake na Korongo mpaka kumloga mtoto wake, atashindwa kuniloga mimi? Yule mbaya hana nafasi, na akikanyaga hapa, akikanyaga hapa, nagawa. Nagawa kichwa kaburi mbili, kaburi mbili. Kichwa kaburi yake, kiwiliwili kaburi yake. Sijui hapa kanyagi, hapa kanyagi.